Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat huko ameweza hapa kuposti ujumbe ambao ujumbe huu bwana umekuja hapa kupata comment za watu nyingi nyingi na nini, na tunafahamu bwana sasa hivi Hamisa Mobetto kama ambavyo anadai kuwa yupo katika mahusiano na mahusiano ni mazito kweli kweli, japo Mange Kimambi aliweza kutusanua kuwa anadate na mheshimiwa mmoja hivi mbunge na huyo mbunge bwana na migodi na nini, au sio? Kwa ndo mtu ambaye anamweka mjini Hamisa Mobetto. Kwa Mange Kimambi akasema hayo marenji manini manini, Hamisa Mobetto ananunuliwa na huyo mbunge. Unaona bwana, hayo magari, niishi maisha mazuri, mavacation kama yote Dubai na nini, anakula bata kweli kweli mrembo huyo, ni kwa sababu ya huyo mwanaume. Ndio maana hata Hamisa Mobetto sasa anapata jeuri ya kusema kuna mwanaume wake yeye, kuna wanaume na mwanaume wake yeye. Kwa maana yake yeye ni tofauti kabisa na wanaume wengine makapukupuku au mabahili ambao hawezi wakafanya vitu vizuri kwa wapenzi wao. Sasa bwana Hamisa Mobetto bwana, kupitia hicho kitu sasa hivi anasema kuwa hataki stress kabisa za kumfuatilia mwanaume, mwisho wa siku akaja akaachana akachika kwenye penzi lake bure, kwa sababu kuna hasara nyingi sana za kumfuatilia mwanaume kuliko faida, au sio? Kwa ndio maana hata Hamisa Mobetto bwana amefikia sasa stage akasema hiki kitu kuwa anasema hivi, nipo katika umri ambao mpenzi wangu akiacha simu yake pahali bila lock, basi naichukua alafu nailock. Anasema staki matatizo nilionayo mimi ananitosha. Akaweka emoji za upendo kuvunjika na emoji kama ya kusikitika fulani hivi. Anasema yupo kwenye umri ambao mpenzi wake akiacha simu yake pahali bila lock, basi anaichukua ni lock alafu anaiweka. Anasema hataki matatizo kabisa, maana alionayo yanamtosha. Yakaja akasema kwamba jichanganye unyang'anywe range. Kwamba Hamisa Mobetto bwana hataki kujichanganya ili anyang'anywe range yake. So anasema yeye bwana hataki kabisa matatizo na mtu. Mapenzi yake sasa hivi hataki kuyapoteza. Mapenzi yake sasa hivi hataki kuyapoteza kwa sababu mwanaume wake anamjali, anampenda, anamthamini na nini. Kwa hiyo manake zile mambo za kuanza kumfuatilia fuatilia, mwisho wa siku tena muje muachane tena unyang'anywe range yako. Unaona Hamisa Mobetto ni shida. Yakaja akasema amini mzee, anashindwa kumfuatilia kwa sababu anamhudumia na anampa kila kitu ambacho anakitaka. Haya bwana. Kwa maana yake mwanaume kama unamhudumia mwanamke wako kwenye kila kitu ambacho unakitaka, hana haja ya kukufuatilia, sio? Kwa sababu kwamba da my dear, kweli una experience ya muda mrefu sana katika hayo masuala. Akaweka emoji ya kucheka na kunyosha mikono juu kwamba Hamisa Mobetto bwana ana experience ya muda mrefu sana katika masuala mazima ya mapenzi. Kwa sababu kwamba kabisa mwishowe ufe kwa pressure bure. Kwa sababu kwamba huyo jamaa mambo mengi, mwanaume rijali anaweka password na anatembea nayo. Unaona bwana kwamba huyo mtu mpaka aje asahau simu yake sehemu fulani anakuwa sio rijali. Anasema mwanaume rijali anaweka password kwenye simu yake na anatembea nayo. Kwa sababu kwamba nimecheka kwa sauti jamani, kaweka emoji ya kucheka sana. Kwa sababu kwamba apewe ulinzi mkali sana huyo mdada, amenikosha kwa caption yake. Apewe ulinzi mkali huyo mdada Hamisa Mobetto kwa sababu amemkosha kwa caption yake. Kwa sababu kwamba sahihi kabisa, anasema waambie wadogo zako kuwa simu ya mume au mpenzi waione kama kituo cha polisi, itawasaidia sana kudumu kwenye mahusiano yao. Naona bwana, so huyo ni ameweza kusema hivyo kuwa bwana wadada Hamisa Mobetto awaambie simu za waume zao wazione kama kituo cha polisi. Yakaja akasema kwamba safi sana, kunywa soda na kuja kwa kulipia. Kwa sababu kwamba Mina, kwa sababu kwamba kwa kweli Kwa kweli unapekuaje? Unapekua ili uweje kwa mfano? Katika emoji ya kucheka kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kuwa unafanyaga hivi kweli Hamisa? Unaona bwana, watu wanamwambia Hamisa hivyo kwa bwana, unafanyaga hivyo kweli au tunatufundisha sisi alafu yaga ufanyaga hivyo? Mwingine akaja akasema kwamba huo ndo ukubwa wenyewe. Anasema mwanamke aliyejitambua hawezi kufuatilia simu ya mwanaume wake. Du. Haya bwana. Kumbe watu bwana wanajua. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Akaja akasemaje huyo? Akasema kwamba Hamisa Mobetto nakupenda, nakupenda sana. Umbo lako, shape lako la sasa linaniua kabisa. Watu wanampenda bwana mdada wa watu. Huyo hapo mwingine akaja pia akasemaje huyo? Mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema Hamisa Mobetto uko wapi? Okay. Anasema kwamba tunauza, okay, matangazo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba one day I will become a successful music artist. I just need a man please. Okay. Huyu akaja akasema kwamba mshepu sasa Hamisa Mobetto. Mshepu sasa Hamisa Mobetto. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hii ni kwa wale wazee wa kubeti. Okay. Kwa sasa kwamba ladies, mimi ndo mwanaume mwenye. Mwingine pia akaja akasema kwamba matangazo hapa ni mengi. Kwa sasa kwamba Hamisa, mimi utakuja kuniua na kupenda sana ujue. Hamisa Mobetto, mimi utakuja kuniua na kupenda sana ujue. Ni baadhi jamani ya comment za watu ambazo wamekuja kudondosha kwa Hamisa Mobetto baada ya kuandika hivyo kuwa ye bwana mpenzi wake akisahau hapo simu yake anaweka password alafu mambo mengine yanaendelea. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.